Na wapenzi watazamaji wa runinga ya Mizpah TV, karibuni sana katika kipindi cha The Nuru Morning Show here at Mizpah TV. Ninawakaribisha sana wapenzi watazamaji na ninashukuru ya kwamba mmezidi kujiunga nasi katika kipindi hiki. Ningependa ya kwamba tukazidi kuendelea pamoja katika kipindi hiki cha The Nuru Morning Show ambapo tutakuwa tukiangazia mambo ambayo yamekuwa yakitukia katika taifa letu na pia katika dunia. Na siku ya leo katika studio zetu siko peke yangu, niko na Mr. Kimotho. Good morning, Mr. Kimotho.
Good morning.
Yeah, how is your wiki yako imekuwa aje? Ninajua kwamba tunaelekea mwisho wa wiki.
Yeah, wiki imekuwa mzuri na imekuwa that is a lot of expectation, especially kwa sababu ya mkutano ambao unakuja, sababu sasa sisi ndio tuna host wageni na watu wale wote ambao wataweza kukuja.
Yes. Ndivyo.
So ni kama tu vile ambavyo pale nyumbani mtoto huwa anakuwa ana ile expectation kwa sababu kuna wageni wanakuja, kuna maandalizi ambayo yako pale. So haya ndio, so that is the environment that we are in right now, but I'm good na niko poa. Na pia nataka pia kuweza kuwakaribisha watazamaji wetu, karibuni sana kwenye show yetu siku ya leo.
Yes, na ninajua kwamba siku ya jana kulikuwa na hema ambayo ilikuwa inawekwa kwa ajili ya maandalizi, na niliona ya kwamba pia ulikuwa ukiwa mmoja ambaye alikuwa anashughulika katika maandalizi hayo. Wale watu ambao watakuja katika mkutano huo, what do they expect? Ni kwa sababu wa expect kukuja kupatana na nini? Ni kwa sababu niliona maandalizi yameanza na mkutano huo ninajua kwamba ni mkutano ambao utakuwa na mvuto mkubwa kwa sababu watu wengi ambao wako sehemu mbalimbali watakuwa wakifika katika mkutano huo.
Yeah, that is kumekuwa na hayo maandalizi ambayo tulikuwa nayo tangu jana na pia yatakuwa yakiendelea pale kwa sababu ya mkutano ambao tutaanza kuwa na wao, that is from next week. So wale wote ambao that is wamepanga kukuja, tunawakaribisha sana wakuje, na kila kitu chote kiko in place, na pia at the same time pia kuna the numbers on our screens ambazo utazipata pale ama pia kwa page, that is a page yetu ya Mizpah House of Prayer, utaweza kupata pale for any other communication. The other thing is that that is that the Lord has prepared something good for each and everyone.
Yeah.
Kila mtu kuna kile kitu ambacho ametayarishiwa. Kwa hivyo they should come with a lot of expectation ya kwamba kutakuwa na baraka mingi, kutakuwa that is na so many added knowledge, kutakuwa pia na so many other miracles ambazo wataweza kuencounter that is in this place. So they should come, everything is ready na tunawakaribisha sana.
Yes, and this particular meeting will be happening from the 22nd of this particular month ya June to the 26th of this particular month ya June. Na najua kwamba watumishi wengi ambao wako katika maeneo haya tukiongozwa na Mtume Daktari Jesse Karanja atakuwa akihudumu katika mkutano huu na umeweza kuandaliwa mahususi sana kwa ajili yetu, na ninajua kwamba kuna wengi ambao wako katika maeneo ya Nakuru, maeneo mbalimbali, watu ambao wanatoka katika area ya Kitale, Vihiga na maeneo mbalimbali, all the counties, you are welcome to this particular meeting that will be happening here at Mizpah Prayer Center from the 22nd, that is on Monday. From Monday to Friday, it will be a moment of worship, a moment of praise, a moment of receiving the Rhema word of God. And I know mantles zitakuwa zikipeanwa, ni kwa sababu it is a meeting of the fathers and the sons kuweza kukutana na kukuja pamoja, because we know there is a lot of knowledge, a lot of insight ambayo baba zetu wa kiroho katika taifa letu ambazo wameweza kubeba, and we know there is that treasure ambayo wako nayo, and it will be a moment of them sharing this particular treasure ambao wameweza kubeba for all these years. Na ninajua kwamba all the people that will be coming into that meeting, they will be able to be blessed, because ni mkutano ambao umeandaliwa kwa ajili ya waombezi, pastors, prophets and all the ministers. If you are a minister, if you are a teacher of the word, it is a moment of you coming to be equipped with knowledge ambayo it is knowledge ambayo you know there is information ambayo imekuwa ikiendelea katika Wakristo wengi, but I just want to tell you there is something that is called true gospel, na there is that information ambayo haijaweza kukua, it is unfiltered. It is the Rhema word of God ambayo itaweza kukua ikipeanwa katika mkutano huu ambao umeandaliwa. Kutakuwa na watumishi wengi ambao watakuwa wakihudumu katika mkutano huo ambao utakuwa ukianza kuanzia siku ya Jumatatu ambayo ni tarehe 22 hadi tarehe 26. Na Mr. Kimotho, katika gazeti lako ni yepi ambayo tuko nayo? Ninajua kwamba kuna mingi ambayo tuko nayo siku ya leo, kuna mambo mengi ambayo tumekuwa yakitukia. Kabla hatujasoma the verse of the day, ni yepi ambayo uko nayo katika gazeti lako?
So in the newspapers I can see that nikiangalia hapa naona kuna masuala ya tax bado yako hapa, kuna masuala ya TSC, kuna masuala bado ya some politics ambazo ziko hapa and among the other social issues ambazo ninaziona zimeweza, that is, kuangaziwa kwa gazeti la siku ya leo.
Yeah.
Yes.
Na niliona Mr. Kimotho, there is something ambayo imewekwa headline katika gazeti la The Daily Nation. There is that Adani deal ambayo ilikuwa imefanyika previously, na wakati ya 2024 that particular election protest ya Gen Z, there was that deal that was cancelled, but there is a new revelation ambayo imeweza kutolewa katika gazeti la The Daily Nation ambayo imeweza kuzoa tumbo joto, na a lot of Kenyans were commenting about that thing, na ninajua kwamba tutazidi kuangazia mengi ambayo yako katika magazeti. And before we dive in katika magazeti, we are going to have the verse of the day, and our today's verse comes from the book of Romans chapter 8 verse 14. Romans chapter 8 verse 14. And the word of God says that for those who are led by the Spirit of God are the children of God. Ya kwamba neno hili linatuambia kwamba for those that are led by the Spirit. You know that particular word, focus ya hii wiki ilikuwa ya kwamba we need sensitivity to God's direction. So neno hili linatuambia kwamba when you are led by the Spirit of God, you are made a child of God. Ya kwamba you are a beneficiary of every blessing ambayo iko katika ufalme wa Mungu wetu. Na ninajua kwamba for those who are led by the Spirit of God are the children of God. You know, when you become a child of wewe ni mwana wa mtu fulani, you will always receive even the inheritance of that person. So kuna ule utajiri ambao Mungu wetu ako nayo. Kama yeye ni Mungu ambaye anasema ya kwamba fedha na dhahabu ni zake. So it means that when you become a child of God, you are a beneficiary of all these blessings that we have. So katika dunia ambayo tuko siku ya leo, kama Mungu wetu ni tajiri, inamaanisha ya kwamba wewe kama mwana wake, you have that ability to get in touch with that the wealth that is provided by the word of God. So siku ya leo ni himizo ambalo tuko nalo katika this particular verse of the day, ya kwamba for those who are led by the Spirit of God are the children of God. The minimum guarantee ya hii, it is that you must be led by the Spirit, ya kwamba uweze kukua, ya kwamba umeongozwa na Roho Mtakatifu ama Roho wa Mungu, ndiposa uweze kufanyika mwana katika ufalme huu. Tunajua ya kwamba wakati ambapo Yesu Kristo aliweza kukuja, aliweza kutu reconnect to the Father. Wakati ambapo tulikuwa tumepotea, alitu reconnect. So we have that reconnection through Jesus Christ that we can now be beneficiaries of all the things that are available in the presence of God. Now, and that is the verse of the day, and we give God all the glory. And now I have the Daily Nation.
Amen. I have the Standard newspaper.
Na katika gazeti la The Daily Nation, Mr. Kimotho, kama vile nilikuwa nimeangazia, kuna mambo mengi ambayo yameangaziwa, and ninaona ya kwamba kuna mambo hiyo ya JKIA deal, and ni jambo ambalo liliweza kuleta mshike mshike kidogo, na sijui katika gazeti la The Standard tuanze nayo, ni nini yepi ambayo yameweza kuangaziwa pale? Yes.
So bado naona kuna masuala ya the budget issues and the budget issues is something ambayo nadhani tutakuwa tukiangazia hadi wakati tutasikia kwamba either imepitishwa ama pengine imekuwa rejected, kwa sababu ni mswada ambao unaendelea kuwa discussed pale in the National Assembly. So nikiangalia hapa kwa gazeti la Standard, naona kuna picha ya that is our CS wa Treasury John Mbadi iko hapa. Wanasema that is a tax bill, that is a rebellion, and actually they are saying that the battle over the Finance Bill 2026 has escalated into fierce political that is a showdown after MPs mounted area that is a revolt against key National Treasury proposals, deleting, diluting and relating that is a measures expected to raise an additional, that is a 120 billion, while that is the government insists that there are no new punitive, that is a taxes. Critics accuse it of that is a bearing higher that is a higher cost of technical tax provision and pushing the bill through parliament Without adequate scrutiny. So the pushback reflects the growing anxiety within that is the political that is a cycle over the risk of that is a retaining public anger that is amid that is a 2024 the Gen Z protest. So actually I can see that this story imeangazia on page 4 and also page 5. And on page 4 nikiangalia hapo anasema that is a Ruto fiscal plan faces acid test as MPs poke holes into tax proposal. So meaning that kuna masuala ambayo yameweza kuchipuka pale, yale ambayo yalikuwa yanasomwa wakati wa that is wakati walikuwa wanafanya public participation, ya yale masuala ambayo yako hapa ndani yanaonekana ni kitu mbili tofauti. And it might be very unfair if that information is true, because it might be hao ndio watakuwa wakimislead the public, because wakati walikuwa wanakuja that is to kufanya public participation pale, walikuwa wanakuja wanaambia wananchi kile kitu ambacho kiko pale and the new proposals ambazo ziko pale, but at the same time unakuta pia bado kuna ile kuchanganya ambao wanaweza kuchanganya that is watu pale. So that's why unaona that is kuna mtazamo tofauti, kuna the side ambayo pia iko na masuala tofauti na kuna the other side ambayo pia ina support that is the government. So the National Assembly Committee on Finance and National Planning has sharply broken ranks with the President William Ruto's administration, systematically that is poking holes in a raft of aggressive tax measures and recommending the deletion of or softening of the central that is the proposals in the government latest that is a revenue. So some of the issues nikiangalia hapa ambazo that is wanaangazia, wanasema through minimalized in terms of a new tax measures, the bill has contained tax administrative measures what were projected to raise additional 120 billion in revenues to fund the 4.8 trillion budget and would have nevertheless caused a strain of to the Kenyans. So ukiangalia hapa bado kuna mambo tofauti ambayo nikiangalia hapa in a nutshell, that is nikiangalia hapa wamesema so the biggest political defeats for Treasury. So the committee's most consequential reversals were retaining zero-rated VAT status for key manufacturing and agricultural product, protecting electric mobility, deleting the demand that is a dividend tax, scrapping excise duty on mobile phones, blocking that is a tax collection on a disputed assessment, reducing punitive compliance penalties, imposing transparency requirement on KRA's new assessment powers. Kumbuke pia tulikuwa tumeangazia kuna yale masuala ambayo tulikuwa tumeona that is a KRA walikuwa wanajaribu that is kuweza kupatiwa. So the committee also rejected hizo proposals that removed the VAT exemption for green mobility. So ukiangalia kuna pia yale masuala ambayo tumekuwa tukiona the government kwa sababu ya the green energy, tumekuwa tukiona that is wamekuwa wakisupport that is the electric that is a cars ambazo ziko pale. And also at the same time pia because some of these comment pia naona ziko on those who are trying to oppose that is the finance bill. Na pia nikiangalia pia hapo kwa page 5 pia naona the finance bill fireworks opposition, government MPs clash over the taxes. So nikiangalia pia hapo naona kuna wale ambao wako on the side of the government na the minority side legislator claimed the bill was worse than the controversial one of 2024. The majority dismisses claims of increased taxation and misinformation. Kama tuliona that is wakiongelea mambo ya the issue of taxation ya mitumba, wakisema hiyo hakuna inabaki vile ambavyo ilikuweko. So na ni vizuri pia watu wakumbuke vile ambavyo ilikuweko ni vipi ambavyo ilikuweko, because pia kama kuna vitu wanafaa kuamend, wanafaa pia waamend. Kama kuna kitu ilikuwa mbaya na walikuwa wanataka kuifanya worse, sasa wameitoa ikuwe worse, bado imerudi ikiwa mbaya. So those are some of the issues ambazo that is nikiangalia hapa na ni masuala ambayo bado yatakuwa yakizungumzia kuhusu mambo ya budget.
Yes, and Mr. Kimotho, there is something that yesterday in that particular debate ambayo the members of parliament walikuwa nayo, there is an issue about waliweza kusema ya kwamba the main things ambayo inaletwa kuwa katika public domain na wananchi wanajua, it is just a portion of the real information, ya kwamba kuna mambo mengi ambayo yamefichika chini, and this is something that is raising a lot of concerns, kama vile pia imeweza kuangaziwa katika gazeti hili. But on other stories, katika gazeti la The Daily Nation in the front page tunaona ya kwamba storm over secret 180 billion JKIA deal. And this is something ambayo imeangaziwa katika gazeti hili in page 4 and 5. Na tunaona ya kwamba after cancellation, there was that cancellation of that deal ambayo ilikuwa ya Adani with that Indian businessman Adani. Na katika gazeti hilo wameweza kusema pressure is mounting for the government to come clean on status of the contract from the upgrade of Jomo Kenyatta International Airport amid discloses that Chinese firm is leading the process. Na katika gazeti hilo wameweza kuangazia this particular issue because it is something ambayo iliweza kuleta a lot of questions, because some of the leaders are questioning about this particular issue ya secrecy on this particular contract ambayo imeweza kupeanwa katika kiwanja cha JKIA on this, that is Jomo Kenyatta International Airport. Na katika gazeti hilo wameweza kusema there are different companies, Chinese firms ambazo zitakuwa zimeweza kukua awarded this particular billion contract, multi-billion contract ambayo imeweza kupeanwa. Na we saw there is a partnership ambayo pia imeweza kuangaziwa katika gazeti hili with those Chinese firm and that businessman, a company related to that businessman from Zimbabwe, and that is Chivayo. Na katika gazeti hili wameweza kuangazia the issue about transparency and giving information to the public, because a lot of Kenyans were asking on the details about this particular contract after the cancellation of that contract on 2024, after the protest ya Gen Z ambayo iliweza kusababisha that particular deal ikaweza kukua cancelled. Na katika gazeti hili tunaona a source within the Airports Authority, that is KAA, said that the signing of the contract is scheduled for next week, indicating that the two Chinese firms, that is China Road and Bridge Corporation CRBC and Sinohydro, bid to the contract. All indications were showing that is leaning towards CRBC, and that is for the maintenance and has been handling the procurement. And the car source said the tender for the JKIA upgrade was opened on March 3rd. Another source with the knowledge of procurement process told the Nation. And katika gazeti hili wameweza kuangazia pia that following information that the company linked to the Zimbabwean businessman, that is Wicknell Chivayo, will implement the contract together with CRBC in a joint partnership. And this is something ambayo iliweza kuleta maswali mengi on matters about transparency in bidding of these contracts, kwa sababu katika this particular contract there were indications ambayo iliweza kuonyesha that the government was leaning toward CRBC, and that company itakuwa ikifanya partnership with the Zimbabwean businessman company ambayo inasemekana ya kwamba it will be given some portion of that particular tender. And katika gazeti hili wameweza kusema kwamba the Busia senator, who is Okiya Omtatah, said that there is a legitimate need of upgrade to upgrade the airport. The government failed to engage Kenyans during procurement process for the upgrade. Na a lot of Kenyans and leaders wameweza kusema ya kwamba they were not informed of this particular deal ambayo imeweza kuwa ikiendelea, and they say that there is a lot of secrecy in this particular issue ambayo imeweza kuleta a lot of questions, because some of the leaders were questioning, even the parliament, it is not aware of this particular deal, na wameweza kusema ya kwamba they don't have the full information on that particular deal, Mr. Kimotho. Yes.
You see, now the issue is actually sidhani kama watu wako na issue on the upgrade over the JKIA, because it's going to be something good, because we also pia kuna one time kulikuwa na ile leakage ambayo ilikuwa inafanyika pale, and it is also going now to actually also give us a very good image and actually to the standards that are needed. But the question is how it's being done, because that is where now ina raise issues.
The process.
Because remember the Adani deal ambayo ilikuwa pale, wakati ilichambulia, actually hata wakati ilitoka, because it was not out to the public, ikaanza ku raise a lot of issues, especially to the details that were there, na pia the harsh things ambazo zilikuwa zimewekwa pale. Is always good that the government to remember that it is the taxpayers who are still going out to pay for any project that is there.
To pay.
So it is good for them to be informed, that is informed, and also it's also good for them to be involved Then at the same time is also good also for them actually to see the character of the company they are giving, because if the person of those companies wako na questionable characters even internationally, pia unaona kuna inaleta mambo tofauti.
Yeah. Yeah.
Then at the same time it's always good also kama ingeweza kuletwa to the parliament, because some of these things the executive is doing, they are trying to bypass the parliament. But the issue is that we can see the parliament is that is majorly controlled by the executive. That's why kuna leta hiyo issues ambazo ziko pale. But we are really hoping that something needs to be done correctly and very well so that people can be able to have that kind of understanding.
Yes.
Yeah. So on another news is that nikiangalia hapa, that is kwa mambo ya TSC, nikiangalia hapa kuna maswala ambayo iko hapa concerning the issues to do with promotion, and I can see that there are some statement that the acting TSC Chief Executive Officer Evelyn Mitei says the changes will eliminate same job group and allow that is a faster career progression. Now these are some of the changes that are concerning that is the ranking and also promotion of teachers. So major promotion reforms to see high ranking classroom, that is teachers. And actually I remember there was a time that teachers were saying that it's very unfair for teachers as some teachers wameenda shule, wame upgrade masomo yao, then wanapewa the same payment na wale ambao pengine bado ni waliwacha pale hawakuweza ku upgrade. So kukakuwa na haya issues ambazo zilikuwa pale, but these reforms zimekuwa zikienda zikiangaliwa. So nikiangalia hapa, that is the TSC wanasema reforms will see far that is reaching realignment of job groups to curb that is a stagnation that has been there. So TSC is today expected to meet Teachers Union to fine-tune the proposals. So major shake-up in the teachers' promotion in the offspring. The new scheme aims to restore academic qualification as key promotion, that is, and reduce job groups from 11 that is to 9 to address the stagnation. So the reform also seeks to review the career progression guideline adopted in 2017 by allowing teachers who choose to remain in the classroom to raise through the ranks and earn the same grade and salary scales as their counterparts in the administration. So at the same time, the promotions will once again consider academic qualification, including masters and a PhD degrees and a practice that were dropped, that is in 2017. So kumbuke bado kumekuwa na hii issue ambayo ilikuwa pale, because ulikuwa na one time that is ulikuwa unakuta that is walimu wana after college wakisha kuwa placed tena anarudi shule.
Yeah.
Akisharudi shule, then akishahitimu na masomo ambayo alikuwa anahitimu, anaenda pale TSC, anaweza ku seek now for promotion. But kukakuwa na hiyo issue ambayo that is ikaweza that is kusimamishwa pale. But right now ninaona that is the system now has been that is revived. Na nikiangalia hapo sasa wanasema ya kwamba that is kuna haya masuala ambayo ataweza that is kuweza that is kuiangalia. So that is the outcome of the consultation will give the way to discussion with the Salaries and also Remuneration Commission, because the CRC is also that is one of the body ambayo inaweza kuangalia na kuregulate that is masuala ya mishahara, because you remember that is this commission hakuna vile ambavyo the that is the state that is employees wataamka na waweze kuongezewa mshahara vile, lazima ikuwe that is iwe that is regulated.
Yeah.
So this is the story ambayo ninaona imeangaziwa, that is on a standard that is pale page 2, na unasema the CRC will do the job evaluation and establish the job worth of each teacher before providing a summary structure under the new proposals for the job groups ambazo ziko pale. And this is a very good thing because unakuta kuna wale walimu ambao wanajitahidi ili waweze kuongezea masomo, and especially kama saizi kuna change of the curriculum ambayo imekuwa pale, ambayo sasa from the 844 now to the CBE.
Yeah. Curriculum.
So unakuta kuna wengine ambao wanataka kujua zaidi kwa sababu ili so that now they can improve the education standard. But at the same time kuna wale tu ambao tu wametulia tu pale mahali tu walimalizia college, hapo tu ndio wanataka tu kukaa pale. So it will be very unfair for the same person Ambao wako na different qualification bado wakuwa wanalipwa the same. So this is something ambayo pia that is itaweza pia kuweka morale kwa wale walimu ambao wameenda to the extra mile ya kuweza that is kusoma, na pia at the same time pia waweze pia kuangalia kuna ile fair, that is a promotion, that is a category ambazo ziko pale, because unakuta kuna mwalimu amesoma pale, then wakati yeye ana seek for promotion, unakuta hiyo promotion haija succeed, but yule ambaye ako na masomo chini yake anakuja pia kumuongoza.
Yeah. Yeah.
Na pia unakuwa unapata pia kuna maswala pia ya experience, because pia also experience also need to be considered, because yule ambaye ako na ujuzi zaidi, maybe for like 10 20 years amekuwa akifunza, itakuwa ngumu kumshikanisha the same experience na mtu pengine mwenye amekuwa maybe in 5 or 10 years, because that is the reality, because hakuna vile ati watu wali graduate the same.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah.
And actually we can see this is something good, because we also need that is more improvement, especially when it comes now to the government, that is schools, kwa sababu hapo ndio kumekuwa na issues ambazo zimekuwa ziko pale. So this is a good thing ambayo the TSC watakutana na the other that is the teachers union, so that they can be able now to discuss these things in detail.
Yeah, and that is something that is very commendable kwa sababu there was also that matter about a pension, na pia tumeona there is a lot of reforms in that area, and we really thank the government, and this is something that inafaa ya kwamba wakati ambapo mwalimu ameweza kuretire, the pension iweze kupeanwa so fast, because I know the only process ambayo huwa imebaki, it is only clearance from KRA, and it is something that we really need to see a lot of changes in matters about education sector, na itakuwa it is something that it will really bring a lot of change in our nation. And on other stories, katika gazeti la The Daily Nation tunaona ya kwamba there was that meeting ambayo ilikuwa inafanyika pale France, ya katika eneo hilo la France in Evian, in that G7 summit ambayo ilikuwa inaendelea pale, na katika gazeti hilo wameweza kuangalizia some of the sentiments ambazo ziliweza kusemwa na the President of the Republic of Kenya, that is Dr. William Ruto, and anasema ya kwamba "Treat Africa as partners, not beggar, Ruto tells G7." Katika gazeti hili wameweza kusema ya kwamba President William Ruto revisited his familiar call for world leaders to see Africa as a partner, not a beggar. In renewed global engagement, President Ruto was attending G7 summit in Evian, France, ambapo waliweza kuwarai viongozi wa dunia wakaweza kuangalia Afrika kama pia a brother that anaweza kukua in the table of making decisions. Na katika gazeti hili tunaona ya kwamba there were some of the issues ambazo ziliweza kuangaziwa katika mkutano huo, because there's been a challenge about how Africa is discriminated in the world forum. Na katika gazeti hili wameweza kuangazia some of the challenges ambayo Africa imekuwa ikiface in matters about development and matters about the raw materials that come from Africa. Na a lot of European nations, the Western nations wamekuwa wakibenefit a lot of benefit from Africa, but yet they always see Africa as beggars. Na katika gazeti hili wameweza kuangazia that particular issue. And yesterday, in that particular meeting, we see that our proposition is simple: work with us and create value in Africa. That is President William Ruto aliweza kusema, and let us process our minerals in Africa, let us manufacture in Africa, let us build industries in Africa, let us create jobs in Africa. That is the statement ambayo President William Ruto aliweza kukua akisema katika mkutano huo, and this is something that is going to see Africa becoming the innovation that is in Africa ikazidi kukua kama vile imeweza kuangaziwa katika gazeti hili. But now the question ambayo imeweza kuulizwa katika gazeti hili is are African leaders united? Because this is something ambayo after that sentiment ambayo iliweza kusema with the Dr. William Ruto, the President of the Republic of Kenya, a lot of leaders were now asking, yes, you are saying that we want reforms in Africa, but are the African leaders united? Because this is something that can be only approached by an upward front ya all the leaders wakaweza kuungana ili kuweza kufanya maono haya yakaweza kuweza kufanyika.
Na katika gazeti hilo wameweza kusema that the stronger African economy means stronger global supply chain, because Africa is seen as the source of almost all the raw materials ambazo hutumika in all the industries in the world. Na katika gazeti hilo wameweza kuangazia some of the things ambazo zinapatikana katika this particular region ya Africa. Na tunaona ya kwamba president, he added that lending institutions such as the International Monetary Fund, that is IMF, and the World Bank, were being unfair to African countries by exaggerating risks. And this is one of the concerns, because a lot of Kenyans and a lot of Kenyans walikuwa wanauliza these matters about loans ambazo huwa tunapokea katika taifa letu, na pia imeweza kuangaziwa because there is that amount of risk ambayo huwa inalipiwa. And some of the issues, imesemekana ya kwamba when the Africans are going for loans in these financial institutions, they always get a higher risk ambayo imeweza kuwekwa, the fee on a risk imeweza kuwekwa so high for the African countries, ikiweza kuangaziwa pia kwa mataifa mengine, kwa sababu mataifa mengine hupokea at a lower risk, but in Africa, in other continents wanapokea at a lower risk, na in Africa tunaweza kupokea at a higher risk kama vile imeweza kuangaziwa katika gazeti hili. And also ameweza kuwelcome the World Bank to support reforms in the international financial architecture that will expand access of capital in Africa, and this is one of the concerns pia ambayo iliweza kuangaziwa. And also there were deals that were made by President William Ruto in that particular meeting ambayo ilikuwa that particular forum ya G7, na tunaona ya kwamba there was that deal with the Korean government, and it was a deal to recognize certificates held by seafarers from their respective territories. That is one of the deals ambazo ziliweza kupatikana. And there was also another deal with the Ukraine president, that is Volodymyr Zelensky, who announced that they had agreed to accelerate plan for the establishment of grain hub in the port of Mombasa. And this is one of the issues ambazo itasaidia for the African countries to grow. Na pia kuna a lot of reforms ambazo ziliweza kufanya, because we saw recently, we saw the World Bank snubbed our loan request ambayo iliweza kuwa requested, but now after meeting the president, meeting the president of the World Bank, I know we are going to see a lot of changes in matters about our finances, kwa sababu there was an issue about us getting loans from the World Bank, na that story imeweza kuangaziwa in this particular katika gazeti la The Daily Nation in page 6 and page 7, and when you get your newspaper you'll be able to read much. Mr. Kimotho.
Yeah, actually it is a meeting ambayo imekuwa ikiangaziwa sana na wanajitaga the G7 nations, na our president aliweza kuattend because nikiangalia hapo anasema Kenya was one of the five partners countries alongside Brazil, Egypt, India and South Korea invited to the summit hosted by that is a French President Emmanuel Macron. So remember that is the French president alikuwa ametutembelea hapa. So it was actually a well calculated move that iliweza pale pia kuchezwa. Alitembea hapa pia na pia hii invitation ikaweza kuwa that is ikaweza kuangaziwa pale, because remember that is the international relationship with the other, that is the world, that is the other nations. It is one of the key thing ambayo huwa inatu expandia that is a lot of that is a good things ambazo ziko pale. So then the other thing is that kuna masuala mengi ambayo yaliweza kuzungumziwa pale, masuala ya employment, masuala ya AI, that is na pia naona hapa pia waliweza kujadili hadi masuala that is ya Ebola ambayo pia imekuwa that is ikihit many some of that is the African nation. Na pia the same time nikiangalia pia hapa bado wanaongelea mambo ya ile the electric mobility ya zile gari za stima. So haya ni masuala yote ambayo yamekuwa that is yakiweza kuangaziwa pale na amekuwa kileta that is mtazamo tofauti, the cost that also the president used that is to travel now to that that is that meeting ambayo ilikuwa iko pale, and so many other things that happened there. But the outcome is what now we want to see now, the benefit, because the usage of maybe the resources, if whatever we are going to gain is more And maybe itaweza kutuletea zaidi. That is the advantage that we have. But if the issue is ambayo itatumika pale, the taxpayers' money iweze kutumika and then tukute ya kwamba hayo tu yanatumika, that is maybe to gain a few individuals, that is where now the disadvantage is. But it is a good move. It was also something that pia ninajua if all the days ambazo zimediscussiwa pale zitakuwa implemented, zitaweza pia kuweza kutusaidia. Yeah.
Yes, and I know ni kwamba it is something that is very important. And katika gazeti hili, Mr. Kimotho, there is something about political battle of that is there in Ol Kalou, that is for Kithure Kindiki and Gachagua, and wameweza kusema kwamba political battle neither Kindiki nor Gachagua wants to own. And this is something, Mr. Kimotho, ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili because we've seen most of them wameweza kukua wakijiweka kando kidogo with this particular by-election, because it is something that is going to bring a lot of impact in terms of the politics in Mount Kenya region. And katika gazeti hili wameweza kusema that Ol Kalou, that is election that is scheduled to be held in 16th July this particular month, the next month, that is 2026, has emerged to be one of the most closely watched political contests in Mount Kenya region. We've seen recently kumekuwa na mambo ya goons, pia imeweza kuangaziwa katika gazeti hili on how politicians, they use goons in matters about politics. And this is one of the election ambayo itakuwa ikifanyika, and tumeona ya kwamba there are a lot of things ambayo imeweza kuwa highlighted here in matters about security, lakini there is one particular thing ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili in terms of politics ambayo tunatumia pesa, a lot of money in matters about politics, yenye pesa ambazo zinakuwa distributed, because I know watu wa Ol Kalou, there is a lot of cash that is flowing in Ol Kalou. Mr. Kimotho, what do you have to say about this? Kwa sababu katika gazeti hili wameweza kusema ya kwamba the people of Ol Kalou, they are reaping, wanavuna kabisa, ni kwa sababu there is a lot of watu wanatembea na vibeti vinono huko. Yes.
The issue also sometimes it's actually that is a reversed psychology, because remember that the mwananchi pale anangojea, that is a services. And the best thing that the government can do is to ensure that it has given the best services to the people, especially when it comes to health, education, security, and infrastructure. But now in this case, this is what we call, even if they are trying now to say the way it is, it is voter bribery.
Bribery.
Because you can't say that it is high time that you sit down and then you remember that hawa wananchi wanahitaji mattresses. So you go and purchase a lot of mattresses, mwalete.
Yeah.
Then mnakaa chini mnakumbuka hawa wananchi bado wanahitaji, that is mahindi, maragwe and so forth. Mnakimbia pale, mnachukua, mnawaletea. And baada ya kufanya hivyo, you're only doing that because kuna by election ambayo inakaribia pale.
Yeah, iko inakuja.
Nayo haya, whose resources are this? Ni zile tu za mwananchi ambazo zilikuwa pale. Kwa nini hatuoni hizi projects zikifanyika? For example, kama wakati mbunge wa hapo alikuweko, kwa nini hatukuona the government in place wakienda kusaidiana na haya masuala ambayo yalikuwa pale?
Yeah.
Hiyo hata kama alikuwa ni wa chama kingine ambacho si chama cha government, kwa nini hatukuona wakienda kufanya haya masuala mengine ambayo yako pale? So sometimes also that is a sum of the civil servant, yale masuala ambao wanasema it's actually very different with what actually is being implemented, because wakati tunaanza kuongea, we will not allow voter bribery, we will not allow voter whatever whatever, but at the same time tunaona hiyo ndio masuala, especially from the side of government, because there is a lot of money ambayo itatumika pale just for one by election ambayo itakuwa iko pale.
Yeah.
Na pia ukiangalia pia nayo kuna ile that is the creative motive ambayo wanafanya kwa watu, because pia wanawapush to that extent, because ukumbuke saizi watu, that is economically watu wamekuwa strained.
Wako chini.
So wakati mtu ataona umeleta kitu fulani without that person having anything ama kufikiria mara mbili, atakimbia kwanza achukue. Then akishachukua sasa ndio unakuta sasa pale kuna yale maswala, badala ya kuweza kuengage na hawa wananchi na maswala fulani, mnaweza kuwaleta to a certain situation.
But the issue is those mattresses is just an example because it's something that I saw the wanaleta na hizo other products ambazo wanafanya. It is a good thing, but for how long will it be? Ama after this by election, hata sidhani kama that is a mheshimiwa ambaye yuko kule, sijui kama atapatikana tena yule ambaye that is on both side. Then at the same time is also a disadvantage because to the other side ambao pengine kuna enough leadership ambayo iko on the other side, lakini kwa sababu ya masuala haya ya pesa unakuta huyo mtu anakuwa disadvantage now to maybe now aweze that is kuweza kuchaguliwa na wananchi pale.
Yes, and it's something that we really need to look at as Kenyans, ni kwa sababu it is something ambayo imekuwa ikiendelea katika our politics. But now it is something, a question that I want to ask as we wind up. Utachukua hiyo pesa, but how long will it take you? Ni kwa sababu it is going to cost you 5 years. So it is something that we really need to focus on as Kenyans. And ninajua kwamba kuna mengi ambayo yameangaziwa katika magazeti. When you get your newspaper, you will be able to read much. Mr. Kimotho, as we wind up, what do you have to say to our viewers?
Kuna maswali mengi ambayo naona hapa ameulizwa, but kuna one ambayo ningetaka pia our viewers wakae kujua. Support men's mental health by promoting responsibility of unajua sasa kuna ile the mental health awareness ambayo imekuwa iko hapa.
Yeah, sure.
Na pia sasa ninaona hapa wanasema pia ujue sasa hizi kuna association ya World Cup. Sasa wanajaribu kuassociate na hiyo maswala. So these are some of the issues ambayo iko hapa, but just to remember that as here kuna ile mental awareness ambayo iko. There are so many other stories that are on the newspaper mkiangalia pale, so you can just go and grab your copy, try to see what is happening. And also at the same time, just to say thank you so much to our viewers. Thank you for joining us and being with us and leaving your comment. Have a blessed day.
Yeah, thank you so much to our viewers kwa kuweza kuungana nasi katika kipindi cha The Nuru Morning Show on this particular segment ya Current Affairs. Tomorrow we'll be having this particular program and also beyond the headlines. Usikose kuona na usikose kutazama vipindi ambavyo viko katika runinga Mizpah. Hadi wakati mwingine, muwe na siku njema.